Ikaenda mpaka katikati, nikaona the same thing iko world record all, iko world record itavunjwa, na ikaenda hivyo mpaka imebaki 7 kilometer. Nikacalculate nikaona ai, hiyo ni 159, 158. Haya, kupiga imebaki moja, nikacalculate nikaona ni ile time nilisema jana. Tuko na furaha sana.
Mwisho kabisa utamwambiaje Eliud anapokusikia hivi sasa?
Tunasema Eliud, naeleza my brother Eliud, tunafurahi sana. Umeinua sisi jina Mateket Village ndani ya Kapsisiwa. Tumefurahi sana kwa sababu yeye 205, 2005 hapa kijiji hii peke yake tuliweka World Cross Country watu 5 hapa 205. Si unaona tuko na kibe mingi sana.
Asante sana.
Yeah.
Sasa wacha nimalize na mama mmoja tu. Mama, karibia, tuambie tu unavyosikia kuhusiana na siku ya leo.
Leo ndio siku ya furaha sana kwa sababu tumeongojea siku hii sana, kwa sababu tulijua Eliud atajaribu na atapita. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru yeye kwa sababu alimpea Kipchoge uwezo ndio apite hiyo, apate hiyo nini, hiyo minutes yenye alikuwa akiambia atapata. Tulijawa na furaha sana sana zaidi. Tunamshukuru mama kwa sababu alitusalia mwana ambaye ametuonyeshana, ametupea tuangaliane sisi wote na tufurahi katika boma yao, kwa sababu Mateket ndio mali pa watu waliweka ati hao watu hawaonekani, lakini sasa tumejulikana katika Kenya mzima, ulimwengu mzima. Ingawa kila siku unapata watu wakiongea kwa TV ya KTN na kila mahali. Tunamshukuru na Mungu ampende, tufurahi, tufurahi siku zote.
Haya, wacha nimalize na mama wa mwisho. Mama anakuita nani?
Naitwa Mary Tuwei.
Yes, Mary, unajisikiaje?
Nasikia na furaha sana, hata wananiona vile niko. Tuko na furaha sana juu ya mtoto yetu. Tuko na furaha kabisa, hata ulimwengu naona tuko na furaha sauri ya huyu mtoto yetu. Huyu mtoto yetu ni talenta yake. Ni kukimbia, alikimbia akiwa shule, akiwa primary alikuwa anakimbia. Bado tunamuona kabisa na tuko na furaha ya kutosha. Bado sasa tunangojea mambo yetu yote. Bila atakuja nyumbani tena, tukuje tumkaribishe acha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, naambia hata president akuje, asindiki, alete hii mtoto yetu mpaka nyumbani. Wakati atakuja, amlete mpaka hapa nyumbani. Akuje aone hapa Talai namna gani. Alete mtoto yetu mpaka hapa.
Naam, ndizo riadha Moses Wakisi ambayo umeweza kusikia kutoka kijiji hiki cha Kapsisiwa, na kwa kweli Waswahili wanasema kwamba mwana ukitazama kisogo cha Nina, na ndio ndiposa siku ya leo tunaye mamake Eliud Kipchoge, na kwa kweli amesema kwamba ni furaha tele kwa kumwona mwanaye kuweza kuvunja rekodi ya dunia, mwanaye ambaye leo amekuwa akitazamiwa na wengi kwamba atakuwa mtu mbele ya watu, na kama uliweza kumsikia atapokuja basi atakuwa amemwandaa chakula ambacho amesema amekizoea hapa kijijini, na kwa kweli Eliud ataonekana kwamba atakuwa mfano bora si tu kwa wanariadha chipukizi, bali kwa upeo ama zile chembechembe za ubinadamu, basi inawezesha kwamba jambo lolote linawezekana, kwani wanasema Waswahili, zito hufuatwa na jepesi.
Asante.
Kongoi.
Elvis, kabisa naona kuwa unafurahia pia, lakini pengine Elvis, wacha nikuombe kwa sababu nimepata kuwa katika familia hiyo na hapo mahali ambapo uko, kwa sababu ya najua watazamaji hawajui Elvis kwa nini Kipchoge akapata kuitwa jina Kipchoge. Pengine nikuombe usonge pembeni kidogo tu Elvis, uonyeshe watazamaji ni wapi haswa Eliud Kipchoge alipozaliwa, kwa sababu Eliud Kipchoge alizaliwa katika boma ambalo uko na ni mahali tu pembeni hapo. Kama unanisikia Elvis, muombe mama msonge na yeye kando kidogo, aonyeshe watazamaji ni wapi hususan mtoto wake mchanga alipokuwa Eliud Kipchoge alipata kuzaliwa. Elvis.
Ambapo Eliud alizaliwa, nataka tu uweze kunionyesha iko wapi ile eneo, ile store ambayo ulisema Eliud alizaliwa, nataka unionyeshe na mkono, iko wapi? Nataka tusonge tu kando, songa kidogo. Nataka mama atuoneshe sehemu makususi. Songa tu kidogo, mama atuonyeshe. Mama, nataka utuonyeshe tu kwa mkono lile eneo ambalo Eliud alizaliwa. Lilikuwa wapi mama?
Likuwa hapo kwa hapo maua hapo yani ya.
Ehe. Ehe. Ehe.